Na ni kwamba msafara wa naibu rais William Ruto umekumbwa na vurugu katika eneo la Kondele, Kisumu, katika siku yake ya pili ya kuuza sera zake za bottom up katika eneo la Nyanza. Na eneo la Luo Nyanza limechukuliwa na wengi kuwa ngome ya chama cha ODM chake Raila Odinga kwa muda mrefu. Ila anavyoarifu mwanahabari wetu Ouko Okusa, wengi wanasubiri kuona matunda ya ziara ya Ruto kwenye chama chake cha UDA.
Vijana waliokuwa na hamaki wakiimba nyimbo za ODM wakakabiliana na msafara wa naibu rais William Ruto ulipokuwa ukikaribia eneo maarufu Kisumu, mzunguko wa Kondele. Vurugu likazuka, vijana wa ODM wakivurugana na wale waliofika kumpigia kampeni Ruto. Polisi wakaingilia kati. Hatimaye msafara ukafika ulikotarajiwa.
Kondele. Asanteni sana.
Akihutubia umati, Ruto aliwakashifu waliotekeleza vurumai akidai kuna vigogo wapangaji.
Wale wamenunua vijana kupigana mawe, shame on them. Shame on them.
Hata hivyo, alilazimika kuikatiza hotuba yake ghafla baada ya mawe kurushwa yakielekezwa kwenye msafara wake tena. Polisi walikuwa na muda mgumu kumpeleka naibu rais palipo na usalama. Hata hivyo, idara ya polisi kupitia Inspekta Jenerali wa polisi imetoa ripoti kwa vyombo vya habari iliyoonekana kukashifu msafara wa Ruto kwa kile walichodai ni kupuuza taarifa za kijasusi zilizotoa tahadhari ya uhasama. Kabla ya Kondele, Ruto alikuwa amehutubia mikutano kadhaa alikokiri kuwa yuko tayari kukikatili chama cha Jubilee alichokiunda yeye na Rais Uhuru Kenyatta.
Mimi bottom up. Tumekubaliana.
Huko Kusa, NTV.
Tumekubaliana. Kubaliana. Tumekubaliana.